Laana ni tamko, ni kumtamkia mtu kwamba madhara yampate, mabaya yampate, au maafa yampate huyo mtu. Hiyo ni laana. Kumweka mtu chini ya nguvu ya maneno yako kwamba kuanzia pale mabaya yampate au kifo kimpate. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ya Marko sura ya 11 na mstari wa 20. Kuna story maarufu ya jinsi Yesu alivyokuwa na wanafunzi wake, wakapita wakauona mtini, akatamani kupata matunda kwenye ule mtini, lakini hakukuwa kuna matunda. Akauambia ule mtini, tangu sasa yasipatikane matunda kwako, tangu sasa. Watu waliangalia, waliona mtini huko vile vile. Sasa mstari wa 20, na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Mstari wa 21, Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Sasa unajua ile jana yake Yesu hakuambia ule mtini kwamba wewe mtini ninakulaani. Hapana. Angalia, panda juu mstari wa 14. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Ukimsikia mtu anatamka maneno yanayofanana na hivyo, maana yake yuko anakulaani. Akisema wewe hautazaa, akisema wewe hautaolewa, akisema wewe hautakuja kufanikiwa, huyo mtu yuko anakulaani, anakuweka chini ya nguvu ya maneno yake kuanzia pale yale mambo yatimie kwako. Yesu alipoutamkia huo mtini, walidhania ni mchezo, lakini kesho yake walipopita walikuta mtini umenyauka toka shinani. Sasa unafahamu pia kwamba Yesu aliwahi kulaani mji. Aliulaani mji wa Korazini, aliulaani mji wa Bethsaida, aliulaani pia mji wa Kapernaumu. Alipata kuilaani hiyo miji. Mathayo 11 mstari wa 20. Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Mstari wa 21, ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika Tiro, katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu. Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwapo mji huo hata leo. Hiyo miji Yesu alitamkia laana. Korazini kwa mfano, katika karne ya 4 lilikuja tetemeko na mji mzima ukashuka. Wanahistoria wanasema kama Biblia isingeutamka huo mji, wasingekuja kujua kama kuna mji. Kwa yale magofu yanayoonekana kwenye mtandao ni archaeologists, wale wanasayansi wa kiolojia walichimba ule mji ndio wakaukuta chini, ulizama kwa tetemeko. Na miji yote hii iko abandoned, imebakia ni magofu, kwa sababu kuna statement ilitamkwa juu ya hiyo miji.